Kadzo. Kadzo. Sasa hizi. Kadzo. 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 Sasa huyo ameenda wapi mapema hivi? Ama ametoka kutafuta food?
You have a call request from Jezebel.
Jezebel. Hii najua ni bill fulani nataka kutupiwa.
Wewe, toka. Harakisha bana, toka. Usirudie tena hii kitu.
Usikimbie gari ya huyu.
Kadzo. Kadzo.
Hao ni ma CID.
Okay.
Wamekuwa wakimsumbua Kadzo sana.
Okay.
Hutaki kusikia ni kwa nini wamekuwa wakimsumbua?
Actually usiniambie.
Una uhakika hutaki kusikia?
Hata usiniambie, hiyo ni yenyu.
Ndugu, usilolijua ni kama usiku wa kiza.
Na machilling. Story kibao, usitupe mbao, itabaki umelala tu bao, just holla for a ride, fika in style, ni catch nikizumni, Njoro wa Uba.
Mgagana upo hali wali mkavu, si ndio? Sasa niwaulizeni, nyie mkiamka asubuhi mwenda kazini, si ndio? Mwafanya shughuli zenu, mkimaliza mwalipwa senti zenu, mwarudi nyumbani.
Furaha, hizi ni pesa ama vijisenti?
Omi, heri 50 ya kila siku kuliko 100 ya siku moja. Wanipata? Lakini hii kazi si uliichagua mwenyewe kabisa, au kulazimishwa?
Kweli? Kweli?
Sasa kama ulichagua mwenyewe na waona hela hazikuridhishi, si ukanyage kubwa kubwa utafute kazi nyingine.
Yaani ina maana wewe hutaki kunielewa. Hii kazi tunayoifanya faida nyingi inaenda kwa hawa wenye app. Basi angalau watuite tukae nao chini ili tuweze kujadiliana.
Hivi ngoja nikuulize, hilo gari ni lako?
Aha.
Ukanunua mwenyewe? Basi chaguo ni lako Omi.
Furaha, mimi sijakataa, lakini cha muhimu ni kwamba hawa watu wajue hii app ni mpya, shida tunazopitia nazo ni mpya, na wao waweze kutuelewa sisi.
Lakini Omi, ku strike ndugu yangu.
Tukistrike ndiyo watatuelewa. Ama namna gani Njoroge?
You have an incoming call request.
Huyu vipi huyu? Nishangaa. Tusipoongea matatizo yetu hayatasikika.
Hello?
Njoroge.
Odanga.
Esquire, PhD, the best criminal lawyer in East and Central Africa. Ulifikiria sitakupata, si ndio?
Ulipataje hii namba?
Oh, huku unataka nikupate.
Sijamaanisha hivyo.
No, no. What's the problem? Huh? Where's the problem? Kupata hii namba ama kulipa deni?
Ni Jezebel alikupatia hii namba?
No, no. You are trying to change the subject.
Hapana.
Hii tabia ya kukimbia na pesa za watu, my friend, itakumaliza.
Sijakimbia. Si nini, si kesi ilipostponiwa for months. So nikakuja huku ndio nitafute pesa ya kukulipa.
Okay then, nitumie retainer yangu ya this month, last month and the month before that.
This month na last month umefanya nini shwali?
Ati, inaitwa retainer. You must pay or I will quit.
Takulipa very soon.
Lini? Uko na mchezo sana. And my friend, for your information, don't dare try and move or change this number. Ama nitaambia bibi yako.
Bibi.
My friend, I didn't know unakuanga kudege hivi.
Ati?
Ambianga watu vitu. Si kufanya alafu ukiomoka unazama.
Niambie watu nini?
On a serious note, anakaa mlini?
Nani?
Mtoi.
Mtoi
Ama ulikula ruka ball. Ndio ukakimbia Mombasa. No, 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 Njoroge, be a man. Be a man and take responsibility.
Odanga, huyo si bibi yangu, sawa? She's not even a girlfriend.
Wait, kwani Cess alikucheza? In fact, ndio maana anapiga simu.
Uko na namba yake?
Ya, kuna kesi anatusaidia nayo.
Oh, okay.
Wacha tuongee baadaye. Wacha nishike hii simu ya Cess. But lipa deni.
You have a customer request.
Polepole Njoroge, sina haraka.
Sorry.
Mawazo mengi eh?
Kitu kama hiyo.
Halo? Ati? Hoteli gani? Ah, ni sawa, ako na conference. Ni sawa. Halo? Unataka nini? Ndiyo, umenieleza, umeniambia umeona bibi yangu na mzee fulani kwa hoteli. Umenitumia picha, nimeona. Sasa ulikuwa unataka nifanye nini zaidi ya hapo? Ah, sawa.
Kila kitu kiko sawa?
Ah, huyu jamaa ananipigia simu, ananiambia ati bibi yangu yuko na mzee fulani kwa hoteli.
Bibi yako?
Sasa mimi itanisaidiaje yeye akiniambia yuko kule?
Ah, labda ni rafiki tu anataka ujue kweli.
Kama ni rafiki ambaye anathamini kweli, lakini huyu ni udaku tu anataka. Anataka tu nikereke mimi.
Njoro wa Uba.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation.
Oh, so unaona wewe ndo the best person kabisa kumguide. Pack vitu zako, unaenda ushago.
Ha? Kipata huyo mzee kitu ndamfanyia.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
What do you think about this situation?
Kari, it's really none of my business.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid. I was there. Kill my brother and his wife.
Everything ilifanyika. Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
How is it being a mom of three? I want to know.
You're 23.
Three.
Being older doesn't make you wiser.
Njoro wa Uba.
Kwani wewe hutaki kujua ukweli wa mambo?
Itanisaidiaje Njoroge?
Unajua watu wanafanya mambo mingi sana huku nje. Mimi Nairobi nimejionea mambo mob, though pia huku naziona.
Njoroge, bibi yangu ni mtu mzima. Anajua kile anafanya.
But venye umesema ni bibi yako, yes? So you have a right to know.
Mimi nikijua nisijue, siku yangu itaendelea tu vile vile, lakini huyu rafiki yangu anaonekana anataka nifanye mimi nikasirike. Anataka tu kunifanya mimi nikereke.
Imekuja 650 eh? Pole sana Bwana Abdi, and I hope utakuwa na siku poa.
Asante sana, lakini sina haja ya pole zako. Uwe na siku njema.
You have a customer request.
Hello Tosh. Hata ndo nimefika.
Njoroge, please, please, please naomba unisaidie.
Hmm? Nikusaidie.
Tumia ile route ndefu ndefu kabisa.
Tunaenda?
Ngoja, kuna destination nimeweka ya TUM, lakini sitaki tufike. Kuna graduation ambayo yafaa ni graduate lakini si graduate.
Huh?
Yeah, hata maparo wamekam kutoka Kwale kucelebrate your graduation.
But how graduate
Yes, graduate. Sijakuwa classes for 2 years.
na hutaki wajue.
Sitaki wajue. Yes. Hii nimekopa haraka haraka tu.
Noma nini kwani huko na school fees ama?
Hapana, walilipa lakini siwajua tena jamani, Mombasa raha hii. Ah.
So longest route ndio nataka nitumie.
Please.
Tosh!
Ndio yao. Nilikuwa nimwambia time different ndio tufike kule late. Lakini ni kama washajua ishaanza. Utanisaidia? Nitakupatia 1K.
Hey, 5K buda.
5K?
Nakusaidia kudanganya. Plus that's my integrity I'm throwing out of the window.
Tosh, kuja ufungue hii gate.
1500.
4500.
2K.
Mwisho naweza ni 4K.
Please 35. Nitaongezea na mzinga.
Ah, mi sitaki mzinga.
Kwani yuko wapi? Tosh, uko hapo nje?
Tosh!
Haya, sawa basi 35.
Okay. Ah, poleni poleni. Gate ilijifunga by mistake. Niko excited sana. Hata siku notice.
Wewe. Ah, dereva, hujambo?
Jambo.
Haya mwanangu, mimi hapa sielewi.
No, mama.
Sasa huyu administrator mbona amepeana time wrong ya kwenda huko graduation?
Ma, mi sijui. Hata rafiki yangu John aliambiwa the wrong time.
Sasa dereva, itakubidi upeleke hii gari mbio sana ili tusikose graduation ya mwanangu.
Please dere, ingia route haina traffic.
Tosh, ulisema una graduate na first class ama second?
Ni second upper dad. First class mtu mmoja tu ndo alipata. Because ni ngumu.
I can imagine my son haki.
Lakini kwa klasi yetu mimi ni mtu wa pili.
That's very good. Congratulations, my son.
Asante sana dad.
Unaona Mama Tosh, nilikwambia huyu mtoto ni msmart kama mimi.
Naam.
Unaona hata mimi ni opportunity tu ndio sikupata ya kwenda university, lakini ningepita kama yeye.
Baba Tosh, acha kunichekesha bwana. Anyway, ni vizuri. We are very proud of you, my son. Yaani hata ile shamba yetu ambayo tuliuza, it was a very good investment. Yaani nina furaha. Dereva, uko na mtoto kweli?
Niko naye.
Ah, that's good. Sasa kama uko na mtoto mwache tu asome mpaka university. Sasa maanake unajua masomo ni muhimu. Na kama sasa utauza shamba lako kama vile sisi tumeuza, fanya hivyo. Kama utafanya hii kazi yako ya taxi mpaka saa 8 za usiku, fanya ili mtoto apate kusoma tu. Maanake si unatuona vile sisi tunapokuwa na raha, maanake mtoto wetu ana graduate. Yeah.
Nitafanya hivyo kabisa.
Yeah. Vizuri.
Akina Abdalla wanasema hawatakuja kwa graduation ceremony.
Ah, we nawe achana nao hao kabisa.
Kwani wao ni wivu tu, kwa sababu wao wenyewe tayari huyo brother sister yake yule Rukia. So mkumbuka. Hakumaliza skuli. Yeye mwenyewe alipokwenda zake university akienda huko, hiyo degree yake ni mimba. Mwanzo mtoto wake tulibandika jina tukamta degree.
Degree.
Kabisa. Jamani. Kwani hatufiki?
Toba ilai. Si hapa tumepita sasa hivi hapa.
Tumepita. Sema tu ni kwa sababu hii barabara kuna traffic kule mbele. Sasa ndio maana ameregea hivi kidogo ndio twende vizuri, au sio dere?
Hivyo vile amesema.
Hasi makubwa.
Halo? Ah, ati ishaisha. Haya. Wamenitaja jina langu? Ha, ni mara sana pia. Ai ai ai. Aya, nichukulie hiyo. Hii traffic mbaya hii.
Ah, mwanangu. Mbona nasikia statement tofauti huko? Eti graduation imeisha.
Ishaisha. Hata ina haja twende, maana nasikia watu washaanza kutoka huko.
Kwani ulikuwa ukuzungumza nao dereva wewe?
Si wajua tena madereva tabia zao watu wa taksi hao. Lakini wewe dereva ndio mfanya yote. Mimi nakwambia tumia route ambayo haina traffic jamani. Ona sasa. Tabia zao hawa atakuzungusha alafu mwisho wa kuisha aje kwambie tikiti imeongezeka.
Jamani, hawa ndivyo walivyo, mimi nawajua.
Tunawajua tabia zao.
Ah.
So tutafanya nini?
Twende tu studio tukapigwe picha. Siku iishe hii.
Njoro wa Uba.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi would not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Sting. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Njoro wa Uba.
So disappointment jamani. Hey, anyway sawa. Yaani la kufanya itabidi tuende kweli kwa studio tukapige picha, tuna huo ukumbusho tu wa hayo magauni ya graduation basi.
Saa hiyo studio iko pande gani?
Ndugu yangu, hata usiulize sana. Maana hatutaki tena kupelekwa na wewe. Maana untuzungusha we hadi mwisho hatukuwahi lolote.
Tafuta mahali utusimamishe, tushuke.
Tushukishe bwana.
Nakuja 350 eh?
Nakupa 200 na utosheke.
Ati?
Umenisikia?
Sawa. Poleni sana eh?
Sawa.
Okay, sawa.
Hapana. Hii yani ni poleni tu, yani ile ya ukweli kabisa. Poleni sana sana sana.
Tushafika bwana. Asante sana Njoro, umenisaidia. Nashukuru.
You have a call request from Jezebel. You have a customer request.
Hi, Njoroge.
Yes, Shani?
Yes.
Naona tunaenda hospitali eh?
Naenda hospitali. Ufanye nini?
Wafanya nini? Wafanya nini? Wafanya nini? Mwafanya nini?
Tubwage hapo mbele. Tubwage hapo mbele.
Mbele wapi? Mbele wapi?
Hapo mbele, wacha maswali mengi.
Ala.
Tukifika tutakwambia pale ambapo tutashuka.
Nyie hata mjua nenda wapi?
Si mbele.
Mbele wapi? Kushoto ama kulia?
Nini? Nini Shani? Wewe unaenda hospitali? So enda hospitali? Twajua basi waenda hospitali, kwa hivyo haya twendeni. Twendeni.
Okay, let's go.
Twende.
Jamani, ah. Nyinyi si mlisema mashuka hapa mbele hamfiki? Ama tuenda hospitali sote? Basi kama ni hivyo mjue basi mtanisaidia kulipa hili gari, eh? Hakuna vya bure hapa. Hebu.
Na nini Shani, lakini mbona unataka kutuharibia mambo yetu nawe?
Sielewi mama.
Mbona uenda hospitali?
Ya kusuni? Shughuli zangu tu.
Shughuli gani? Shughuli gani?
Jamani siwezi enda check up.
Check up kila Friday Shani. Kila Friday enda check up. Mko abiria ni siku hizi eh? Eh? Hey, ache.
Kumaanisha mmekuwa mkinifuata.
Waenda hospitali kufanya nini?
Nimesema haikuhusu.
Mko abiria.
Mbona nashuku mshajua chenye naenda kufanya.
Shani bwana. Eh? Angalia. Unajua tatizo si wewe hapa habibti nawe.
Kumaanisha nini? Hebu.
Ah.
Shida ni mume wetu
Ana nini? Lakini Shomari na Hashim na Amali
Yeah.
na busu wangu na Zahir pia.
watoto wote.
Wote.
Ah, kama baba si Jawad basi ni nani?
Ah, mi yangu ni wa James.
Watchman. Na wako?
Busu ni wa James pia, lakini Zahir ni wa mwingine.
Nani? Wa nani?
Humjui.
Yaani miaka hii yote.
Si miaka yote mama Shani, sikia hivi. Jawad akisema yuataka mtoto, eh? Ndio sisi tuna deliver. But si ati kila siku.
Jawad akitaka mtoto sawa, otherwise pia raha zangu
Eh? Yeah.
Kwa hivyo Jawad hajui chochote.
hajui na hashuku.
Sasa wewe mambo ya kumtoa ukampeleka kumsadiki sadiki kumpeleka kwenda kupima wewe. Shani.
Watoto si wake.
Raha ni ile ile,
Na silolijua mpenzi wala halimuumizi mahali.
bali lampa raha.
Tena sana.
Sikiza, tafuta mpenzi wa kando pia wewe. Wewe ni msichana mdogo na mrembo, haitakuwa ngumu.
Sawa. Ama ongea na James nawe.
Wewe wanichukuliaje?
Ama pia ikishindikana, tuambie sisi tukutafutie huyo mpenzi.
Tukutafutie. Jaribu nawe.
Lakini mambo ya madaktari kuambia mume wetu aende kupimwa, uache.
Imekuja 420 eh?
Ama uturudishe.
Pimwa ni nini?
Na hapo basi itabidi umerequest tena kwa sababu nilikuwa nisha end trip kwa simu.
Sawa Njoro, nitakupatia 1000.
Sawa, sawa.
Vipi? Watu. Shika.
Tunaenda.
Ndio, sorry.
Nini? Twende.
Wa? Wenyewe wanaume tunachezwa. Wow.
You have a call request from Odanga Esquire.
Njoroge, umepata pesa zangu?
Bado hata nilikuwa nakupigia. Nataka unitumie namba ya Cess.
Nani?
Cecilia.
Oh.
Tuma pesa zangu alafu nitatuma namba. Kumbe unakuanga na pesa tu ni kutuma ndio utaki.
Hiyo ndio ile do yote nilikuwa nayo. Sasa hata sina pesa ya fuel. Tumia namba.
Kusema tu kweli, hiyo namba sina. Nilikuwa tunakuenjoy.
You have a text message.
Hello? Hello? Huh? Is there anyone on the line? Hello? Okay, this is not funny. Hello? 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 Hello?
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi would not be in this situation.
Oh, so unaona wewe ndo the best person kabisa kumguide. Pack vitu zako, unaenda ushago.
Huh?
Kipata huyo mzee nitamfanyia.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
What do you think about this situation?
Kari, it's really none of my business.
I gave you one job. One job, Sting. You're stupid. I was there. Kill my brother and his wife.
Everything ilifanyika. Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
How is it being a mom of three? I want to know.
You're 23.
Three.
Being older doesn't make you wiser.
Mombasani. Kwani hujui mimi ni yule mzee? Hata nimekuwa nikikula octopus.
Nani alipa hii yote?
Si ni wewe.
Mbona tuna polepole hivi? Time is money. Upumbavu tu ndo kwa akilini mwako.
Boss, sikiza. Tuheshimiane tafadhali, sawa?
Mimi siwezi kukuheshimu.
Toka.
Huwezi niachie hapa magari yasimami. Nifikisha angalau hapo mbele light. Nitakugia 3000.
Mimi hapa kwa Karugufe na wanyama hapa kuguni mende na nini? Sio mimi. Mimi hapa silali.
Wewe utafute place utaishi, alafu ujilipie.
Njoroge.